Tyson Kilasi mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Mawindi, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, amekutwa amefariki kwa kujinyonga kwenye goli la uwanja wa mpira wa miguu uliopo kijijini hapo, huku pembeni akiwa ameacha nguo ya ndani ya kike. Mwenyekiti wa kijiji cha Mawindi, kata ya Igimba, Bwana Elias Mwinami amethibitisha kutokea kifo cha kijana huyo kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 18. Mwinami amesema chanzo cha kifo cha kijana huyo bado hakijafahamika, ambapo eneo ambalo mwili wa kijana huo umekutwa ni eneo la goli la mpira wa miguu na amekuta nguo ya ndani ya mwanamke. Nanukuu, tumemkuta asubuhi ananing'inia kwenye goli, lakini chanzo bado hakijafahamika, na kimsingi tunalaani kitendo hiki, ikifika mahala tuelimike, na hivi karibuni tu polisi walikuja kutoa elimu. Kwa kweli wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Akizungumza kwa njia ya simu, diwani wa kata ya Igimba Bi Paulina Samata Mwinami amesema kata ya Igimba inahitaji juhudi za pamoja kuelimisha wananchi juu ya kuacha kujichukulia sheria mkononi na kwamba tukio hilo ni la pili kutokea kwenye kata hiyo. Bi Mwinami amesema wiki moja iliyopita mwanaume mmoja na mwanamke mmoja walikutwa wameuawa katika misitu ya kampuni ya Tawati ambayo walitambulika kuwa ni wakazi wa kata ya Igimba, mmoja wa kijiji cha Mawindi na mwingine mkazi wa kijiji cha Muhaji, ambako uchunguzi wa polisi bado unaendelea. Sasa hizi ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaendelea kutokea huko mkoani Njombe. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.